Kaka mambo. Mimi kwa majina naitwa Dada Masabali. Natokea kampuni yetu hapo, kampuni yetu ni mpya. Kampuni yetu tunatengeneza vitu na tunaviuza kwa bei ya jumla, lakini leo kwa sababu tuko kwenye matangazo madogo madogo, tumeona tupite mtaani mjue kuwauzia nyinyi kwa bei ya rejareja. Tuna vitu vingi hapa. Naweza hata nikakuonyesha kakaangu, tunaviuza. Sisi tunahusika na uuzaji wa mashati. Tunauza mashati. Sorry kakaangu, samahani ni mtandio tu. Hili shati tunaliuza kwa bei ya shilingi 5,000. Unaweza kama litakupendeza unaweza ukachukua. Lakini pia kama una mke, una mtoto au hata we mwenyewe, sisi tunauza poda. Umeona hii poda hii? Hii poda kwanza imetengenezwa kwa mchanganyiko wa vitu vitatu. Cha kwanza humu kuna majani ya aloe vera, alafu pili kuna maji ya upupu, alafu pia tumechanganywa na jiki. Kwa hiyo ina maana ukichukua hii poda utakapopaka, kama unasumbuliwa na vipele, na pia inapunguza uzee wa haraka. Yaani kama wewe sura yako unaona ilivyokaa kaa. Uzee, hii poda ukipaka inakuwa inapunguza uzee. Kwa mafuta yameisha, leo niko na poda peke yake, kwa haina haja sana ya kukuonyesha mafuta, lakini hata poda peke yake pia nadhani inaweza kukusaidia kwa ajili ya matatizo hayo, kwa sababu poda, mafuta vyote vinafanya kazi ya aina moja kakaangu. Lakini pia hii poda kama una mtoto pia msaidie katika ukuaji wake wa mwili. Unajua mtoto akiwa amechelewa kutembea, kuna zile poda ambazo wazazi wanawapaka watoto wao haziwasaidii, lakini hii hata mtoto akianza kutembea, unaona kuna poda zile watoto wanapakwa sehemu kwenye mapaja, katikati ya mapaja. Hii poda ndio inakuwa inapakwa, inakuwa inamtanua miguu. Kwa hiyo ina maana hanawahi kutembea. Lakini kwa wewe, ngoja kwanza nikuonyeshe. Lakini kwa kuwa ni wewe kakaangu, sisi huwa tunawajali wateja wetu, nikuonyeshe tu hii kazi ya hii poda. Ya hii poda kidogo tu kakaangu, jinsi inavyofanya kazi. Wewe mwenyewe utaniambia, hii poda haina matatizo wala haina madhara. Umeona? Itakusaidia katika matatizo yako madogo madogo. Yaani kama hizo ni chunusi ziko hapa, wewe mwenyewe utaniambia ni shahidi, hazitakaa. Yaani baada ya kunawa tu uso ndani ya siku 2, hautabaki kama ulivyo. Yaani hii poda haitakuacha kama ulivyo. Lazima itakurudisha kuwa kijana. Hata kama ni mzee wa miaka 60, hii poda ina uwezo wa kukurudisha mpaka miaka 18, ukaanza tena upya. Sawa kaka? Kwa hiyo umeona kwa mfano jinsi ulivyo hapa. Kwa jinsi ulivyopaka hapo, baada ya kumaliza ukashinda nayo kutwa nzima, alafu baadaye unakuja unanawa uso wako. Ukisha nawa uso wako, unajikuta uso umekuwa soft kabisa, umekuwa mlaini kama wa mtoto mchanga. Hii poda kakangu tunauza kwa shilingi 10,000 tu, lakini kwa sababu ni wewe naweza nikakuuzia shilingi 8,000. Mshika. Lakini pia vitu vyetu ni imara. Umeona kwa mfano hii ndala navaa mimi. Hii ndala tumeitengeneza pale pale kiwandani kwetu. Hii ndala nimevaa na miaka 2, hatuuza, lakini nakuonyesha tu jinsi gani vitu vyetu vilivyo imara. Umeona? Naweza hata nikakupiga nayo na usiumie. Umeona? Haikatiki. Yaani ni ndala ambayo inadumu muda mrefu. Umeona? Umeona? Mimi nina mwaka hii ndala navaa kakaangu. Kwa sasa mbali na hapo,
Habari kaka. Samahani kaka, nimekuja
Piga magoti kwanza, piga magoti hapo.
Kaka, samahani, nakuomba wasamee wadogo zangu. Najua ndio umewateka, maana leo siku ya tano sijamuona nyumbani. Najua umemteka wewe, maana kuna watu walikuona, lakini nakuomba wasamee, usiwafanye chochote. Wale ni watoto wadogo.
Sikia. Lazima niwatie adabu. Wanapita hapa bila kunisalimia mimi, wasinisalimie mimi, hawanijui. Sikia, nimemkata vidole hivi viwili. Sawa? Kwa kuto kunisalimia. Yule mwingine, yule mtoto wa mzee Juma pale. Yule nishammaliza. Sawa? Ila kwa kuwa umemwombea msamaha, umekuja kistaarabu namna hiyo, nitamwachia. Lakini nitamkata vidole vingine viwili vya mguuni. Lazima na nidhamu. Toka. Toka na hamna damu sasa hivi hapa. Ina hamna damu sasa hivi hapa. Na ulikuwa unasemaje?
Mimi kaka ni wale karani wa kuhesabu sensa ya watu na makazi.
Sensa?
Ya watu na makazi. Tunahesabu nyumba moja moja, tumeagizwa na serikali. Sasa hapa hamna karibu. Unaweza kanishikia mimi mara moja. Au hivi vitu unajua ukiweka humu, unajua biashara zetu tunafanya, lakini ndio hivyo changamoto kaka na swaumu. Kazi zetu ni ngumu, kwa hiyo inatubidi.
No, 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 no.